Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Eti Bana Boy kanitumia message. Bana Boy kutumia message? We? Bana Boy ashinde kuongea na Diamond Platnumz Simba, ashinde kuongea na H Baba, aongee na wewe. Diamond ana roho mbaya, roho mbaya ipi? Angekusaidia wewe? Mtu mwenye roho mbaya angekusaidia wewe? Umekuja sura ieleweki, kushoto kulia ueleweki, miguu julikani, kulia wapi kushoto wapi, sura yani ndio hivyo, mafuta atakupaka hujui. Mtu kakusafisha, umekuwa smart, umevaa, umepata na mademu, umepata hela, eti leo unampigisha shoti yeye ili weje? Wewe una akili kweli? Wewe una akili kweli? Yaani una akili kweli wewe? Anapenda kujisafisha kwa watu, yani yeye anaonekana anasaidiaga watu, anatoa mihela. Mimi mwenyewe kashindwa kunilipa, atamlipa nani? Ukishajua mtu anayo roho ya kutokulipa, ndio maisha yake ya kila siku. Na kwa nini uishi hivyo? Ishi na watu vizuri kwa amani na upendo. Tatizo nini mdogo wangu? Kwani ukiishi na watu vizuri unapungukiwa nini? Ajifunze kuhusu Diamond. Diamond kabla ya kusimamia wasanii alikaa miaka 3. Diamond kaweka plani ya kusimamia wasanii 2012. Akaja kusimamia wasanii 2015 mwezi wa 10. Na msanii wa kwanza ni yeye mwenyewe, mwanajeshi. Leo unatoka mtu aliyekusaidia unataka kumsema vibaya, kwa lipi? Huna shukrani. Kama wewe una uwezo kumsema aliyekusaidia vibaya, hata yoyote aliyoko mbele yako lazima umseme vibaya. Tabia mbaya. Unapoishi na watu waheshimu, yani kila mtu mheshimu. Sio kila mtu akwambie na kudai na kudai afu ucheke. Unacheka nini? Sidharau. Yule hajui kulipa. Nataka niwaambie leo wa Tanzania, mwamba hajui kulipa. Hajui kulipa na hajui kumlipa mtu. Wallahi wa bilahi, hata ni watu wengi wamefanya naye kazi wanajua wanamdai ni wengi. Hata 10,000 anaweza sikulipe.
Au ni ukweli kwamba pesa imeshuka?
Eh?
Kwamba pesa imekuwa ngumu Konde Gang hawana hela.
Ndugu, kuna mtu maisha yake hajuagi kulipa deni. Ndio maisha yake.
Hata pesa akiwa nayo.
Ndugu, hayo ndio maisha ya watu wengi, lakini jifunze kulipa deni kama mtu kafanya kazi. Kwa nini wewe kila mtu? Kwa nini wewe kila mtu? Kwa nini kelele? Angela anaishi maisha mabovu, Ibra anaishi maisha mabovu. Alafu unasema mimi nasaidia watu, unamsaidia nani? Usiishi kwa kukalilisha watu uongo. Wape watu maisha, watu wataona. Mbona leo mtu anamuona Mbosso anakoishi, anaona maisha yake. Kuna lawama gani? Kuna kelele gani? Angalia wasanii wa WCB wanavyoishi. Mwangalie Diamond anavyowapa fursa wasanii wake. Angalia H Baba tu na miezi mitatu tu sasa hivi. Miezi mitatu na balozi karibia 4. Mpiga mahesabu. Na wakati kule nimekaa miaka 3 balozi hata moja hakuna. Yeye mwenyewe balozi hata moja hana. Ana hali mbaya. Lakini kwa watu anaonyesha, oh, mimi na hela, nimeonga magari, magari gani? Wewe unaenda kuonga range sasa, nani sasa hana range? Hii fungua nini? Hii fungua nini? Hii ni fungua gari gani? Sasa mimi ni yeye. Usitake wewe kuaminisha watu kama wewe ndio una hela sana, si unamiliki range. Lipa madeni ya watu. Hayo magari ni mbwembwe tu, hata sio magari tunayo. Lipa madeni ya watu. Mtu anayekudai mpe fedha zake, mpe mdogo wangu, jifunze kulipa. Hakuna chochote, lipa. Unajua kuna watu wamekuwa ni watetezi kwenye upuuzi. Mimi sitetei upuuzi. Ampeleke mwanadada watu India, akatibiwe India, aliahidi mwenyewe akirudi hapa aendelee na maisha mengine. Na kama huwezi kusimamia wasanii waache. Waache huru, usilazimishe. Huna uwezo wa kusimamia wasanii, waache. Mimi sasa hivi unaona hapa kuna kitu kinaitwa Tutu Gang kinakuja.
Cha kwako mwenyewe.
Tutu Gang kinakuja. Narudia, Tutu Gang inakuja na mambo mazuri yanakuja na watu wakae sijui nisemeje. Kuna surprise kubwa sana kuhusiana na H Baba, Diamond Platnumz, Simba. Achana na wasanii waliochoka hao. Tusizungumzie wasanii waliochoka kwanza. Wao sababisha hata mimi kasikia kichefuchefu. Zungumzia korabo kubwa inaokuja, dunia nzima inasubiri, inatetemeka.
Okay.
H Baba, H Dangote featuring Diamond Platnumz Simba ndio kolabo inayosubiriwa.
Okay, hapo hapo kwa Simba.
Sasa wasanii wako wana kolabo gani?
Naam, hapo hapo kwa Simba. H Baba amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana twist mara nyingi ujio wa ngoma kali. Alituambia kuna ngoma inakuja na Ali Salehe Kiba.
Ipo.
Okay.
Ipo.
Okay, tukirudi pia kwa Diamond Platnumz tunatarajia ngoma kali na uliahidi kwamba muda wowote wewe na Baba Levo mtazindua helicopter na ndege ambayo tungeiona tangu mwezi uliopita. Lakini kumekuwa kimya H Baba. Hivi vipi?
Unajua ndege sio vitsi wala ndege sio gari. Ndege ni ndege na gari ni gari.
Yes.
Ndege ina taratibu zake.
Ambazo anazifuata kuzikamilisha. Ndege ishanunua zote. Helicopter anayo na private jet anayo. Anakamilisha taratibu. Unajua watu washindwa kuelewa. Ile sio gari umeenda showroom umenunua na kufungia namba afu unaondoka unaenda nyumbani kwako. Sio ndege. Ndege ina taratibu zake. Nani ajui? Haya, achukue ndege afu anaenda kuipaki wapi? Lazima ukamilishe vibali vyote, utaratibu wote. Ndiye anachokifanya. Watu wanaona wivu. Unajua hakuna kitu kibaya kama wivu. Yaani wakati msanii anahangaika kupambana na Diamond, ukikusanya vigari vyake vyote havina hata thamani ya bilioni 1. Vigari vyake vyote kusanya na maisha yake na anakoishi hata bilioni 1 haija. Sasa hiyo ni thamani ya Rolls Royce tu.
Moja.
Sasa ya nini makelele? Diamond ni namba nyingine jamani, tuacheni masiala, mnyonge mnyongeni haki yake mpe. Diamond ni mkubwa na tusipomheshimu Diamond ni tatizo. Diamond ni mkubwa. Mtu akiwa mkubwa kubali. Mimi nasema Diamond ni mkubwa na muheshimu sababu ni mkubwa na ni msanii mkubwa, anastahili pongezi, ni mkubwa katuzidi. Ukizidiwa sema nimezidiwa. Kwa nini? Kwa nini wewe mbishi? Wewe kila mtu tunamdhulumu. Huyo Duli mwenyewe huyu hapo kakaangu yule pale Dully Sykes yule pale kakaangu. Malalamiko yake simliasikia kipindi kile?
Yeah.
Alienda paka Basata, mdogo wangu namdai, alimlipa. Yule pale hakumlipa. Sasa kaka kama Duli unaweza kumdhulumu? Alafu umeenda mwenye Basata umemlipa Duli milioni 1, zikabakia milioni 2. Kwa nini usimlipe? Na huyo ni kaka yako, mbali na kuhusu mziki tu, kaka yako unamdhulumu Duli. Alafu unajisikia eti mimi ni msanii mzuri, mimi naishi na jamii vizuri, mimi niko hivi na hivi. Wewe ni msanii mzuri kwenye utapeli na kudhulumu watu. Nataka nikwambie kuwa makini sana kwenye haya maisha unaopitia sasa hivi, kuwa makini. Kama huna hela waambie watu sina hela. Kaka yako Duli kamlipe, H Baba mlipe, atakayeondoka pale yoyote kawalipe. Hiyo ndio laana itakukwepa. Unapodhulumu watu laana inazidi kuongezeka. Kwa hiyo mimi sina cha kuongea zaidi ya laana itaongezeka. Dhuluma ni mbaya, usidhulumu mtu ambaye humjui. Dhuluma ni kitu kibaya, mlipe mtu fedha yake kama kafanya kazi.
Tumalize na hii H Baba, kama brother ambaye umekuwa kwenye game muda mrefu, of course heshima yako iko pale na itazidi kuwa pale. Mimi naomba umalize na vitu viwili. Moja ni namna ya kukuza sanaa yetu ya muziki wa Tanzania. Wanasema wenzetu mapopo, lakini pia na hata hawa South Africa wanaenda mbali zaidi kwa kushikana. Lakini tumeona kwa bosi wako, rafiki yako Diamond Platnumz akifanya sana collaboration na wasanii wake wa ndani ya nchi, ndani ya recording label ya WCB. Hiyo unalizungumziaje? Lakini mwisho kabisa una kipi cha kuzungumza kwa game yetu ya Bongo kama brother ambaye umekuwepo kwa muda mrefu?
Kwanza tumheshimu Diamond. Unajua ukimheshimu mtu na yeye ana uwezo wa kufungua channel zingine kwa watu wengine. Ushindani hewa, watu wanaotaka kushindana na Diamond hawawezi kushindana na Diamond sababu wanatakiwa kwanza waanze kushindana na mimi H Dangote ndio wafuate Diamond, sababu hawana uwezo kushindana na Diamond. Ndio maana mwingine juzi kajitumisha vimessage eti Burna Boy kanitumia. Burna Boy akutumia wewe. Burna Boy kashakusahau. Anakujua Burna Boy anakujua yule wa kipindi kile WCB.
Sio sahihi.
Mmefanya ngoma na Diamond kwa ukubwa wa Diamond ndio Burna Boy kakubali. Leo Burna Boy yuko pale na watu wakubwa, unazungumza tu kwamba eti blaza eti ameniambia mimi nikihitaji chochote kipi?
Na alikuonyesha message.
Hana namba ndugu. Posti aliyowahi kuposti, posti aliyowahi kuposti kuhusu Burna Boy, tafuta kama Burna Boy aishawahi kuja pale kucomment, itafute.
DM.
Asiwadanganye watu. Zile ni message za zamani. Kipindi katoka pale anamwambia bro uongo. Ndio maana zile message zake yeye upande wake kaficha. Kwa nini kaficha? Alikuwa anapigisha shoti pale. Oh, Diamond ana roho mbaya. Diamond yule kamchonganisha kwa wasanii wakubwa sana wa Nigeria. Diamond ana roho mbaya, roho mbaya ipi? Angekusaidia wewe? Mtu mwenye roho mbaya angekusaidia wewe? Umekuja sura ieleweki, kushoto kulia ueleweki, miguu julikani, kulia wapi kushoto wapi, sura yani ndio hivyo, mafuta atakupaka hujui. Mtu kakusafisha, umekuwa smart, umevaa, umepata na mademu, umepata hela, eti leo unampigisha shoti yeye ili weje? Angeonyesha zile message za chini, mbona kaficha? Alafu kaacha message ambazo za uongo, utasingizia Burna Boy hapa aliongea hivi. Aliongea wapi? Aliongea wapi? Ampigie video call.
Kwa alitupaka pale.
Kama na ubavu apige, si nyinyi mwende afu apige video call. Zishaisha hizo baba, wakati wake ushaisha. Anapotea, anaanza kukurupuka. Muda umekwenda. Mdogo wangu, muda wako umekwisha. Amini ninachokuambia, muda wako umekwisha. Kama uamini, tutakutana mimi na wewe. Muda wako umekwisha. Ukilipa madeni utabaki.
Ukilipa madeni utabaki, usipolipa madeni huwezi kubaki kabisa. Hilo amini ninachokwambia mimi, ndio umeenda. Yaani huwezi kurudi tena kwa staili unaoifanya ya kudhulumu watu, achana nayo. Eti Burna Boy kanitumia message. Burna Boy kutumia message? We Burna Boy ashinde kuongea na Diamond Platnumz Simba, ashinde kuongea na H Baba, aongee na wewe? Bana, mi Burna Boy nimetambulishwa na Awilo Longomba.
Okay.
Ni mwanangu, mi mwanangu Awilo. Wizkid ni kupitia Awilo na kupitia DJ Storm. Yule ambaye ni promoter yuko Marekani. Ndio kanikutanisha na wale, sio yeye. Mimi nimekutanishwa na watu wazito.
Amesema ulipita kwa sababu yake yeye.
Hakuna, huyo ni Awilo Longomba. Yeye na Awilo nani mkubwa?
Mkubwa huyo.
Eti anajikutaga eti ni mkubwa eti kwa Awilo. Ukubwa upi? Wa Manzese. Tuzo gani yupo yule? Tuongee ukweli. Tuzo gani kaingia? Tuongee hapa kategori gani ya tuzo yote sasa hivi kaingia?
Alisema yuko busy sana ashinde za ndani.
Msanii mzuri lazima uingie kwenye kategori kubwa za tuzo. Kwa nini hayupo? Kwa nini hayupo? Amjiulizi. Wasanii wake wenyewe hawapo. Sasa yeye ni nani? Akae pembeni. WCB chama kubwa. Chama kubwa.
Kuna kitu nimepata kipya hapa H Baba kwamba kumbe zile messages za Burna Boy alitupanga ni za muda mrefu na yeye ndo aliyeharibu uhusiano wa Diamond Platnumz na Burna Boy.
Yeye ndo kila kitu, mzee wa kupigisha shoti yule. Wewe mjui? Yule anaitwa mzee wa kupigisha shoti. Kwa hiyo kwa hilo jamani, nataka niwaambie shoti zake ni mbaya. Mimi nimemalizana na nyinyi, asanteni. Tuonana mwaka mpya.
Shukrani sana.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.